Na msikilizaji ambaye unatufuatilia na umekuwa ukitufuatilia toka jana, tulileta kisa kimoja hapa ambacho kinaendana na kampeni yetu ya ujirani.
Ah.
Unajua katika ujirani tumekuja kugundua vitu vingi, tumekutana na mambo mengi, tumekutana na visa, tumekutana na mikasa, mambo mbalimbali. Ni majirani katika eneo la Mbagala Charambe Magengeni ambao waliona bibi harusi mtarajiwa ambaye ni mkazi wa eneo hilo anataka kuolewa.
Mhm.
Lakini wakaona huyu bibi harusi mbona anataka kuolewa sehemu ina mazingzong. Mbona kama kuna mazingzong pale yanaendelea.
Mm.
Huyu bwana harusi anayetaka kumuoa huyu bibie, sisi kama majirani tunafahamu huyu bwana harusi mtarajiwa anatembea, ana mahusiano ya kimapenzi na mke wa kaka yake bi harusi.
Mhm.
Si tumekuwa tukiona, lakini kaba tunalo. Sasa huku tunakoelekea huku, kama ndoa ndio inataka inanukia hivi, huyu mtoto asije akafanya makosa.
Mm.
Sisi majirani hapa hatutapendezwa. Hebu ngoja tuwaambie, alafu wao wataamua.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Ndio mkasa ulipoanzia hapo. Kwa hiyo sasa kukatokea ndio mvutano wa familia mbili. Familia ya kikeni inasema hapana, sisi ndoa hakuna tena kwa sababu bwana harusi mtarajiwa kumbe anatembea na mke wa kaka wa bi harusi. Umeona? Kwa jana tulisikiliza. Sasa tutakwenda kumsikiliza mama mlezi wa Juma na Amina. Kama unavyojua Juma na Amina ndio ndugu.
Mhm.
Juma, Amina ndio alikuwa aolewe na Salum.
Ambaye kashakataa ndoa.
Ambapo Salumu anatuhumiwa kwamba anajihusisha kimapenzi na mke wa bwana Juma ambaye ni wifi wa Amina. Umeona? Hapa Uhondoni unaendelea kusikiliza EFM. Tumsikie mama mlezi aliyewalea kwa sababu mama yao alifariki, kwa huyu ndo mama aliyewalea.
Kwa majina naitwa Asha Abdallah, mimi ni mama yao mdogo Amina na Juma. Kiufupi, mimi ni mlezi wao tangu mama yao alipofariki.
Kiukweli katika tukio hilo lilitokea, nimeumia sana nikiwa kama mzazi kuhusu mkwe wangu kutembea na mka mwana wangu. Kiukweli kama mzazi tuliongea sana na mtoto wetu kuhusu mke wake, lakini tunajua tena ukiwa kama mkwe, ukiwa unamshauri mtoto wako tuonekana kama vile unagubu na nini. Hatimaye tukamwacha mtoto wetu aje kujionea mwenyewe. Kiufupi kama mzazi nimeumia na siwezi kuruhusu binti yangu hawezi kuolewa kutokana na haya yote yaliyotokea. Kiukweli siwezi kuruhusu Salum aendelee kutuvuruga katika familia yetu. Kama kutuvuruga kashatuvuruga vya kutosha. Huu ni uchafu uliokisiri. Nikiwa kama mzazi siwezi kuruhusu hili liendelee. Hata ikitokea nimekufa kesho, siko radhi mwanangu aolewe na huyu mwanaume. Inaumiza kwa kweli. Yaani tunaona mpaka aibu kutoka nje. Tunakaa wapi nyuso zetu katika kama uchafu kama huu uliotokea? Hadi majirani wote mtaani wanatuangalia sisi. Ni vitendo vya aibu, na mimi siko lazi mwanangu Juma aendelee na mke wake. Yaani siko lazi kwa sababu ni vitu vya aibu. Hata watoto wakisikia mambo hayo yaliyotokea katika familia, kikweli ni vitu vya aibu.
Haya, inaonekana mama msimamo wake si tu ndoa ya Bi Amina kufungwa na kati ya Amina na Salum, pia hapendezwi na Bi Aisha mke wa bwana Juma kuendelea kuolewa na huyu kijana.
Mhm. Bwana Juma.
Anaona ni vitu vya aibu. Usiongee wewe, hayakuhusu. Wewe vipi? Wewe ndo mama mzazi.
Yani
Tuendelee hapa tumsikilize pia baba mzazi wa Salumu, bwana harusi mtarajiwa, kwa upande wake anasemaje?
makubwa haya.
Mimi naitwa Magombeka, ni mkazi wa Charambe, ni mzazi wa Salum Magombeka. Mwanangu walikuwa wamepeka posa kutaka kumchumbia binti mmoja, lakini ndoa imechafuka, ndoa hakuna tena. Nadhani kuna uchafuzi wa majirani, na mimi najua majirani vizuri sana, wanamuonea mdogo mwanangu, wanamchafulia jina, mpaka ukoo huu wangu wanataka kusambaratisha kwa maneno maneno tu. Mimi nashangaa sana, kwa nini kwanza nifuatilia mimi katika maisha yangu? Wamesababisha mpaka kule kwenye ndoa wamekataa kupokea mahali na hawataki kabisa kumuozesha mwanangu. Mahali nimekwenda nayo na nimerudi nayo kwa sababu za uchafuzi tu wa maneno. Nashangaa sijui kwa ajili ya nini hizo chuki. Kani message, unajua message inaweza katumwa watu kafuadi message tu kaenda sehemu nyingine, hamji hivyo vitu wenyewe hamvijui. Kwa sababu familia upande wa pili ya binti wazazi wamekataa, kwa sababu wanaona familia tutachafulia familia yao, mwanangu ndo kafanya hivyo, lakini najua kasingiziwa na tumeenda na pesa kule, umekataa. Hakuna jinsi ya kufanya hapa, ndo ishakufa, tutafanyaje? Kwa sababu kinachofuata hapo nitatafuta watu kulogana, bora ife tu, sababu tukikubali nitawaforce wale kule walikuwa wanakataa. Sasa kishakataa, hawa watoto najua wanaweza wakaendelea na mambo yao. Salumu yeye bado anataka mke, bado anataka mke, lakini kwa kuungana matatizo yaliyotokea, mimi nikamwambia achana na wewe mke, wanawake wapo wengi sana.
Washa kukataa wazazi, utaishi naye vipi mtoto wao?
Haya, huyu ni baba mzazi wa Salumu. Salumu ndio aliyekuwa mume mtarajiwa wa Bi Amina na ndio mtuhumiwa wa kwamba yeye anatoka kimapenzi na ambaye ndio shemeji yake sasa mkewe.
Da.
Sasa pamoja na hayo yote, baada ya majirani wenyewe kusema kwamba wao majirani ndio walokisanua kwamba bana hapa tuseme tu.
Unajua umeharibu ndoa.
Umeona? Lakini bwana Salumu anabisha kwamba yeye hatoki, ulikuwepo ndio hiyo vipi?
Ndio.
Unajua nini wewe?
Sikasema hapo.
Kwa hiyo kila kinachosemwa.
Ngoja.
Ngoja nikuulize, nitakuuliza swali. Utalijibu kwa ukweli wako kutoka moyoni.
Unataka kwenda kwenye ngo ipi kwa mfano?
Sasa umeona? Unanipangia.
Niulize.
Unanipangia. Sofia, usinitafute maneno.
Sema.
Moyo wa mtu kichaka. Umeelewa? Moyo wa mtu kichaka. Ili jambo zito kusema hadharani kwamba kweli sisi ni wapenzi.
Amesema nilishatembea naye zamani.
We, zamani hiyo vipi?
Wewe mbona kama upande wa pili unaokubali?
Ngoja nikuulize, hivi unataka kuniambia Bwana Juma mume wa Aisha anaweza kamsemea mke wake uongo kisa tu asimuoe mdogo wake?
Sawa, ngoja kwanza tuiache.
Ndio nakuuliza, anaweza akasema uongo, yani amsemee mkewe uongo kwamba mke wangu mimi anatembea na shemeji yangu ambaye anatarajia kumoa mdogo wangu, aseme uongo kabisa
Sawa.
Bi Aisha?
Niache bwana.
Sawa, ngoja mimi tukirejea utamsikiliza Bwana
Nani?
Juma.
Namtamani yule jirani aliyoweka umbea hivi yupo?
Na jirani yupo, utamsikia jirani aloyatibua.
Ha! Nani kayatibua huyo?
Na pia Juma utamsikia, kwa sababu mdogo mtu alimueleza kaka yake, akasema mimi siwezi kupata ukweli kirahisi, ila wewe kwa sababu mkeo unaishi naye nyumbani, ukiweza kumchunguza na kumwekea mitego tutaupata ukweli.
Sawa.
Kwa kaka mtu akaanza kumchunguza mkewe na akapata conclusion.
Sawa.
Kwa hiyo nataka kuniambia yeye amesema uongo kweli kuhusu mkewe?
Uhondo.
Sasa hapa tutamsikiza Bwana Juma ambaye ndo kaka wa bi harusi na ambaye mkewe ndo anatuhumiwa kutembea na Bwana Salumu.
Ha, na yule bwana harusi mtarajiwa
Na pia kama wasikiliza wote wamekiri kwamba waliwahi kuwa wapenzi wakaachana.
kuwa wapenzi. Unajua nacho yule naye mimi nilishatembea naye, sasa angesema tutuloe kwa wapenzi. Yaani pale pia karibu.
Sasa inakuwaje?
Kwa jina naitwa Juma, natokea Charambe Magengeni. Kiukweli mimi mara ya kwanza nilipata hili swala, ila sikutaka kulifuatilia sana, maana dada yangu alinifuata ya kuwa kaka, mke wako anatembea na Salumu, lakini mimi sikutaka kuamini swala la dada yangu Amina. Ila baadaye bahati si nzuri, au kwa bahati nzuri naweza kusema kwamba siku moja nipo ndani nimelala, mke wangu kaacha simu ndani kitandani, yeye kaenda uani kuoga. Mara nasikia simu message inaingia. Sinaga tabia ya kufuatilia simu ya mke wangu, ila ilikuwa tu kama Mungu tu kupata kunijulisha kile ambacho kinatokea. Nikisoma simu ya mke wangu nakuta message ya mapenzi, tena mapenzi mpaka leo nikikumbuka na leo inaniuma sana, ya mapenzi kutoka kwa Salumu. Na hicho ndio kilichonifanya mimi niamini kweli mke wangu anafanya huu uchafu. Sasa mimi nikiwa kama kaka wa Amina siwezi kukubali hii ndoa ifungwe, maana mimi naweza nikasema kama mzazi, endapo Amina nitaruhusu dada yangu afunge ndoa na Salumu, basi itakuwa ameizalilisha familia yetu na jamii mzima, maana mimi natembea na rafiki zangu na ndugu zangu wengi, familia kubwa. Baadaye mimi natembea kwa watu watanihisi vipi au watanizungumzia vipi? Kiukweli mimi sikupendezewa nalo, na ninachosema kwamba hapa ndoa hakuna kufungwa. Mimi kama kaka, yeyote atakayetokea kwenye kulifuatilia hili, basi mimi nitaonana na yeye na nitajua mimi nafanya nini juu yake yeye. Sitaki ndoa ifungwe. Hiyo ndo kauli yangu mimi Juma, nikiwa kama kaka wa Amina.
Juma huyo anakuambia yeye message aliiona na ni ya mapenzi bwana yule.
Basi na mkeo yamuache.
Mimi unajua huku huyu unaonekana katika maongezi yake amefanya tafsida kidogo kwamba hakutaka kuzungumza message ambayo imesemekana. Lakini wakati hii story ikija, message iliyoonekana vipi? Twende basi ukanipe yale mambo yangu.
Yebe. Jamani.
Na wakati huo anataka kuoa.
Mpenzi nini, twende basi ukanipe yale mambo yangu, unajua tena. Yaani anamcheba cheba akampe. Ndio message ilikuwa ina message za style hiyo.
Lakini kama alikuwa yuko naye, kwa nini alikubali kuolewa na huyo mwanaume? Si alisema pale mwanzo kama mimi ningekuwa namtaka huyu Salum ningeolewa leo na Juma.
Inavyoonekana walikuja wakaachana. Sasa inawezekana ndio ule uhawara usokufa.
Uhawara hauna talaka.
Ehe, kwamba labda wapo kwenye mahusiano labda yale ya hamu hamu. Ai, leo nimekukumbuka, nimekutamani. Maana yake nini?
Mnaunganisha hisia.
Sasa sisi huku tuwaeleweje? Hebu ngoja tuwasikilize na majirani sasa.
Kwa jina naitwa Bahati Alex Kikwekwe, nakaa Charambe Magengeni. Mimi ni jirani aswa, ili tukio limenikera, mimi ndo kinara nilomfuata huyo bi harusi mwenyewe kwenda kumwambia kwamba mume wake anafanya machafu na pia watu wanaona. Watu wamenikataza mimi kielele, nikaenda nikamwambia mume wako mambo hayo kazoea. Ndio maana leo nimekuja nimekwambia huyo mume wako huyo, yani sio huyo tu ndugu yako, wanaume kibao, yani wanawake kibao kama wote, anakaa nao sehemu hadharani, hakuheshimu wewe wala haheshimu wazazi wako. Sasa shogangu, kama unamtaka huyo mwanaume, nimemwambia aendelea naye, lakini sio mwanaume. Mwanaume hana lolote, hana chochote, kazi kumnadisha mwenzake. Mimi na hasira, yule ni mwanamke mwenzangu pia. Yani mwanaume hajiangalia, asiakanyage yangu, akiakanyaga yangu ndio atanijua mimi nani. Yani tena huyo Salumu habari zake ninazo, na anasema anatuchukia, na atuchukie kweli, kwa sababu kitendo alichokifanya ni cha kweli, na mimi nitaendelea kusema. Na kama anaweza atufuate wenyewe first, yani sio akaongelee kwa watu. Yani mwambie, yani popote alipo hanisikie. Mimi ninaongea najiamini, tena hanifate vizuri kama yeye mwanaume kweli.
Au huyu anamtaka huyo Salum, mbona naye kama kapanic sana?
Upo nyonyo. Upo nyonyo. Ah, sasa Salumu amesema anawachukia wambea hawa ndio wamesababisha ndoa yake isifungwe. Umeona bwana? Sasa habari ndio iko hivi. Mimi na wewe hatupo hilo eneo, story ndio ipo hivi. Wewe kwa kusikiliza unaonaje? Unaonaje? Ndoa ifungwe, isifungwe? Unahisi ni kweli Bi Aisha na Bi Salumu wanatoka, wanazuga tu kwamba tulikuwa zamani, sasa hivi hatutoki?
Mbona jirani yenyewe kama mbea mbea hivi kama mshari?
Alafu sawa, jirani mbea mshari, ndio maana kuna watu wengine ni wambea tu na washari. Lakini je, unaweza ukahisi kwamba bwana Juma anaweza akasema uongo kwamba nimeona message ya mapenzi? Kwa sababu pale bwana Juma ni kama anamdhalilisha pia mkewe.
Kweli.
Kwa anaweza akashiriki katika kumdhalilisha mkewe, aseme kitu ambacho hana uhakika nacho, hajakiona, hajakifanyia uchunguzi, hajakutana na hiyo message.
Lakini kwa nini wasiseme muda wote, wajua waseme saizi harusi iko, kwani wameanza kutembea saizi? Unajua vitu vingine navyo sijui kwa wanachoyo na ndoa hawa. Ngoja, kama nyinyi mlikuwa mnajua, kwa nini siku zote usitoke kama nyinyi mlikuwa mna heri kweli, msiseme siku zote. Mnasema saizi watu washataka kuposana na kuoana.
Ndio tuliona ndo muda mwafaka.